Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Are you happy?
Na furaha
Really?
kweli.
Praise God. Okay. I am Molin Geoffrey Mbwana, the daughter of Dora Ali Kawawa. She's there. I am representing the Children's Church Service.
Nawakilisha kanisa la watoto wa BCC.
Our point of study today is the book of Joel, chapter 2, verse 28. It talks about how the Holy Spirit will be poured upon the children, and we shall prophesy, and we shall have visions and dreams. Before we go on, I am going to explain to you a brief understanding
Kabla ya kuendelea, nataka nifanye utangulizi wa Roho Mtakatifu.
about who exactly is the Holy Spirit that we are speaking about.
Nani ni Roho Mtakatifu tunayemzungumzia?
The Holy Spirit is part of the Trinity of God.
Roho Mtakatifu ni mmoja,
Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba. Ambao kwenye Utatu Mtakatifu there is God the Father, Mungu Baba, there is God the Son, and there is God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
We all know that God the Son is Jesus Christ.
Tunajua kwamba Mungu Mwana ni Roho Mtakatifu, ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. And we know that God the Holy Spirit is the Holy Spirit.
Tunajua kwamba Mungu Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu.
And then we know that there is God the Father who is seated in the throne.
Tunajua kwamba kuna Mungu Baba ambaye anakaa kwenye kiti chake cha enzi.
Okay. Now the Holy Spirit is a creator.
Roho Mtakatifu ni muumbaji.
Why is he a creator?
Kwa nini ni muumbaji?
Because he took part in the formation of the world and everything in it.
Kwa sababu alikuwepo katika uumbaji.
In the beginning, when you open your Bible to the book of Genesis, chapter 1, verse 1 to 2,
Tukifungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili,
the Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. The Spirit of God that is being spoken about here
Roho wa Bwana ambaye tunamzungumzia mahali hapa
is the Holy Spirit that I'm going to speak about.
ni Roho Mtakatifu tunaenda kumzungumzia.
He was there in the beginning.
Alikuwepo mwanzoni kabisa.
I know that we all know that Jesus Christ
Najua kila mtu anamjua Yesu Kristo.
brought the Holy Spirit to us
Alimleta Roho Mtakatifu
as he ascended to heaven.
alipokwenda mbinguni.
But the Holy Spirit has been present
Lakini Roho Mtakatifu alikuwepo
from way back.
huko mwanzoni kabisa.
His presence on earth
Uwepo wake katika dunia
was not inside us,
hakuwepo ndani yetu,
and it was not in full manifestation.
lakini haikukuwa,
I don't know how to do it. I don't know. But then I think you understand. He was there because he assisted God in creating.
alikuwepo kwa sababu alimsaidia Mungu katika uumbaji.
Mungu katika uumbaji. When God spoke, let there be light,
Mungu aliposema kuwe na mwanga,
the Holy Spirit hovering over the waters,
Roho Mtakatifu akitulia juu ya uso ya maji,
ya maji, he was there to implement,
alikuwepo kuleta
kuleta what God speaks into action.
Mungu anavyoongea katika matendo.
So then, this spirit that we are going to speak about
Hii roho tunaenda kumzungumzia
acts as God's assistant.
anatenda kama vile
Msaidizi wa Mungu.
msaidizi wa Mungu,
And then he's also our assistant.
na pia ni msaidizi wetu,
But then he is God himself because he's part of the Trinity of God.
na ni Mungu mwenyewe kwa sababu yupo katika
Utatu Mtakatifu wa Mungu.
Utatu Mtakatifu wa Mungu.
He is also our advocate.
Pia ni mwanasheria wetu.
An advocate is a person who stands on behalf of a victim
Mwanasheria ni mtu ambaye anakaa niaba ya mhalifu
Yeah, in court.
mahakamani.
And ni kama mwanasheria. He is there to make sure that this victim of mine,
Yupo pale kwa sababu huyu mhalifu wangu,
the case will be solved by the judge.
kesi hii itatambuliwa na jaji.
Now, yeah. Open your Bibles to the book of John chapter 15 verse 26.
Fungueni Biblia zenu katika
Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 26.
kitabu cha Yohana sura ya 15.
Some Bibles it says helper, but then I want you to understand it as an advocate because mwanasheria ni msaidizi pia. But I want you to get it as an advocate as it is. So I will read it from my Bible where it says clearly, when the advocate comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth who goes out from the Father, he will testify about me. A clearer place to understand jinsi gani Roho Mtakatifu ni mwanasheria ni katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, where the Bible says, in the same way the Spirit helps us in our weakness. Kumbuka mhalifu anakuwa hana nguvu mbele ya mahakama. Bwana Yesu asifiwe. Mhalifu hana nguvu mbele ya mahakama, lakini mwanasheria wake anakuwa na nguvu mbele hata ya hiyo mahakama. Ndio maana anaenda pale kumtetea mhalifu. The same way Roho Mtakatifu, sisi hapa mbele za Mungu tunakuwa hatuna nguvu. We are weak in front of God. But the Holy Spirit is there to make sure that we can stand strong by presenting our case to God.
Lakini Roho Mtakatifu yupo pale kuwakilisha kesi zetu kwa Mungu.
Our cases in the spiritual realm are the challenges we are facing every day.
Kesi zetu
Katika ulimwengu wa kiroho ni matatizo ambayo tunatokea nayo duniani kila siku. So this spirit is there in heaven. He's also on earth.
so hii roho ipo pia mbinguni na ipo duniani.
He is there to make sure that we are reconciled. In a way, msichanganye, Jesus Christ is the bridge between man and God.
Yesu Kristo ni daraja kati ya Mungu na Mungu.
Kati ya mwanadamu. But then the Holy Spirit is a motivator.
Roho Mtakatifu ni mvutaji.
He's like, yes, there's a bridge hapa, but then you can't go. Anywhere upo hapa, and maybe God is this one, but then you have Jesus here because he is the bridge, the truth, and the life. But then you can't go to him without the Holy Spirit to push you to God. Mnaelewa? Yaani kwamba mimi nipo hapa, mimi ni mwanadamu na huyu ni, lakini mimi siwezi kutumia damu ya Yesu na mimi siwezi kuona the action ya damu ya Yesu kama sina Roho Mtakatifu nyuma yangu anayeni push niende kwa Mungu. Praise God.
Yesu asifiwe.
So advocates tumeielewa ni mwanasheria. He is our helper.
Ni msaidizi wetu.
It's a wide understanding katika Biblia.
Ni uelewa mpana.
Katika Biblia kwamba he helps us to pray.
Anasaidia kuomba.
He helps us to preach like what I'm doing right now.
Anasaidia kuhubiri kama anavyofanya.
He helps us to manifest, kunena kwa lugha. That is communication with God.
Anasaidia kunena. Yeah.
Yes.
Mawasiliano na Mungu.
When you open your Bibles to the book of John chapter 14, verses 16, 18, and 20. But I would like to insist on 20 because verses 16 is similar to chapter 15. So in verses 20, it says, on that day you will realize that I am in my Father and you are in me, and I am in you. He says in verse 16, and I will ask the Father and he will give you another advocate. On that day, it means on the day that you have the Holy Spirit in you. That is hiyo statement ya kwamba katika hiyo siku utajua kwamba mimi nipo kwa Baba na Bwana Baba yupo kwangu. Hiyo siku ni hiyo siku ambayo utampokea Roho Mtakatifu. Ndio maana huku juu amesema, and I will ask the Father and he will give you another advocate. Kwa hiyo hiyo siku ambayo mimi nitajua kwamba mimi nipo ndani ya Yesu Ni hiyo siku ambayo Roho Mtakatifu yupo ndani yangu. Amen. Yes. So the Holy Spirit is an advocate. He is a creator and he is our helper as Christians. Praise God. Okay, how do we receive the Holy Spirit?
Tunawezaje kupokea Roho Mtakatifu?
I explained it clearly when I said mimi ni mwanadamu na huyu ni Mungu na hapa kuna Yesu Kristo who is my bridge, ni daraja langu. Na Roho Mtakatifu ananipush kwenda kwa Mungu wangu. Sasa as a Christian, kama ni non-believer, once you accept the Lord Jesus Christ and
Pindi unapompokea Yesu
you declare it with your lips that he is Lord,
na unasema
mdomo wako kwamba yeye ni Bwana,
kwa mdomo wako yeye ni Bwana,
then you will accept the Lord Jesus Christ in you,
pindi mtampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi.
ndani yako. Ehe, si ndio?
Yeah.
Yes. Sasa we become in the body of Christ. We be in Christ. We are believers now. The Holy Spirit has pushed me. I'm in this bridge here. He has pushed me to be in Christ. But then, yes, I'm in Christ, and yes, I have peace. But I have to have the maximum peace.
Lakini lazima niwe na amani mkubwa.
Amani kuu. How I will have the maximum peace as a believer? The Holy Spirit, by baptism, being born again.
Roho Mtakatifu
Kwa ubatizo.
kwa kubatizwa,
Being born again. Yani pale nimeamini tu, nimeaccept Jesus Christ as my Lord and personal Savior, lakini sijabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa maji. Sasa nikishabatizwa kwa Roho Mtakatifu, I become inside the Holy Spirit. It's as if I have a cup and then I am outside the cup. Now, once I become baptized, I am inside the Holy Spirit. At first, I was inside Jesus Christ. I was in this bridge here. I have not fully reached to the Father. And yes, I have reached, but I'm not at the maximum. But then once I am in the Holy Spirit,
nipo katika Roho Mtakatifu
yes, and the Holy Spirit is within me,
na Roho Mtakatifu yu ndani yangu,
I am going to have full connection with my Father.
nitakuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Na Mungu wangu. So there, we say that a person is a Christian.
Ndipo tunaposema mwanadamu ni Mkristo.
Sio kwamba tu anaamini. And it's not that he just believes kwamba Jesus exists and then he believes that the Holy Spirit exists. No, we say that he's a Christian. He is Christ-like. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mtu anakuwa yupo kama Kristo, ndo Mkristo. Sio tu anaamini lakini ni Mkristo. Okay, I have spoken about the Holy Spirit and how we acquire the Holy Spirit. But let's see why it's important to have the Holy Spirit.
Kwa nini ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu?
Open your Bibles to the book of Acts chapter 1 verse 8.
Funueni Matendo ya Mitume chapter
Mstari wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 8.
sura ya kwanza mstari wa 8.
Here the Bible says, but you'll receive power when the Holy Spirit comes on you. When God created human beings, he gave us power to rule over the earth
Mungu alitupa nguvu kutawala dunia
and over everything that is on earth.
na kila kitu ambacho kipo kwenye dunia,
Lakini we lost the power.
lakini tulipoteza nguvu.
But then God, Jesus Christ, has given us the power. He has given it back to us.
Lakini Yesu ameturejeshea hiyo nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. The power that he has given to us is through the Holy Spirit alone.
Ile nguvu aliyotupa ni kwa Roho Mtakatifu pekee.
So through the Holy Spirit, we are going to receive the power. If you're just a believer, you have no power. Kama wewe ni muamini tu, hauna hiyo nguvu, kwa sababu hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Huwezi kuona vitu, huwezi kufanya vitu kama Mungu anavyotaka ufanye hivyo vitu. Huwezi kunena kwa jinsi Mungu anataka unene. Amina. But then the power that we have is through the Holy Spirit, and that is what makes us Christians.
Ile nguvu
Ambayo tunayo ni kupitia Roho Mtakatifu. Sasa, we have the gifts of the Holy Spirit.
Ambazo sasa tukishakuwa ndani ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, tutapata hizo faida nyingine. Apart from kuwa na hiyo nguvu, tuna faida na neema ya kuacquire faida zetu ambazo Mungu ametupromise through the Holy Spirit. When you open your Bibles to the book of Isaiah chapter 11 verse 2 to 3. 11 verse 2 to 3. The word of God says, "The Spirit of the Lord will rest on him, the Spirit of wisdom and of understanding, the Spirit of counsel and of might, the Spirit of knowledge and fear of the Lord, and he will delight in the fear of the Lord." Meaning, if I have the Spirit inside me,
Kama na Roho Mtakatifu ndani yangu,
I will have the gifts of the Holy Spirit.
nitakuwa na
Zawadi.
zawadi za Roho Mtakatifu.
Yes. And then the gifts of the Holy Spirit, I can acquire them by even manifesting them.
Zawadi za Roho Mtakatifu
I can say, "You know what? I am happy today." Naweza kusema kwamba unajua nini? Leo nina furaha.
furaha.
Na ikatokea kweli nina furaha. Kwa ajili gani? Maneno yangu mimi hapa yapo manifested na Roho wa Mungu.
Ya
Yes. So, I will have wisdom. Nitakuwa nina hekima. I will know what is right and wrong as a child, as I'm growing up. I will have a deeper meaning about the things that I should do for my growth. Nitakuwa na uelewa mkubwa nini cha kufanya ili nikuwe katika mwenendo ambao Mungu anataka mimi nikue. Hiyo ni hekima ambayo nitakuwa nayo. Vile vile nitakuwa na understanding, uelewa mpana.
leo mko pana.
Yeah. I will know how to live as a follower of Christ.
Nitajua jinsi ya kuishi kama mfuasi wa Yesu.
I will have counsel, right judgment.
Nitakuwa na hukumu ya haki.
Hukumu ya yeah. Knowing the right or wrong.
Jua kipi kibaya na kipi kizuri.
Nitakuwa na courage,
Nitakuwa na ujasiri
ujasiri, because I have been given the power back.
kwa sababu nimerejeshewa nguvu.
Kwamba mimi sasa hivi I am dominating earth.
Kwa sababu mimi sasa hivi natawala dunia.
I can dominate the devil
Ninaweza kumtawala shetani
because I have the Holy Spirit within me.
kwa sababu na Roho Mtakatifu ndani yangu
Yes. I have knowledge.
na ujuzi.
Sio tu knowledge ya darasani, sio tu knowledge ya dunia ilivyo, but then I have a deeper understanding about even how God works.
Naelewa mkubwa jinsi Mungu anavyofanya kazi.
I have reverence. Reverence is deep respect and humility, trust, love. I can love my neighbor, I can trust people, but then I know who to trust because nina hekima.
Yeah.
I have humility. Ninajua kwamba, okay, I have to help the needy, I have to help the sick, I have to encourage, I have to have compassion to this one and this one. Amen.
Amen.
I have fear of the Lord.
Namwogopa Mungu
Nina hofu ya Mungu ndani yangu. Siwezi kutenda yale ambayo ni mabaya kwa sababu Mungu yupo ndani yangu na ninajua hili ni kosa. Na Roho Mtakatifu ataugua ndani yangu nikiwa naenda kufanya yale ambayo ni makosa. Amen. Okay, I'm winding up. Namalizia. Are you tired? Mmechoka? Hapana. Okay. Namalizia. Because I know all of this and I know the gifts of the Holy Spirit,
kwa sababu najua kila kitu na najua zawadi za Roho Mtakatifu,
and I know that now I am dominating.
na kwa sababu sasa hivi najua kwamba mimi natawala,
As I walk, there is like this shining armor around me. Ninavyotembea, natembea na Roho wa Mungu, kwa nina shine in the spiritual realm. God sees me and he knows me as his child.
kwa sababu ananijua kama mimi mtoto wake.
And I am different from the others because I am God's child. Yani inatokea tu yani. You go to a place and then you are different. You go to a place and you're chosen as a leader and you wonder, why am I even a leader? You go to a place and you're just great in class. You don't have to be the first or something, but then you're just great. Yeah, that is because I have the Holy Spirit within me. And people ask and people want to know, why are you the way you are? And then the answer is just one. I know who I am because I know that Christ lives in me. And why do I know that? Because I have the spirit of counsel, the spirit of wisdom, the spirit of right judgment. That is how it works. Amen?
Amen.
Okay. So, It's compulsory for every person as a believer, as a child of God, to have the Holy Spirit.
Ni muhimu kwa kila mwanadamu kuwa na Roho Mtakatifu,
Because the Holy Spirit makes me a witness of Christ Jesus.
kwa sababu Roho Mtakatifu inanifanya mimi kuwa mwakilishi wa Roho Mtakatifu.
And I have the right, kama tunavyoomba rights zingine, rights to education, right to love, right to, I don't know what to play, right to own property. I have the right to have the Holy Spirit because Prophet Joel has told me that I am going to have the Holy Spirit. Amen? Yes. So then I also have promises within the Holy Spirit, and I'm going to be a different child. I'm going to love people as I love myself. I am going to love my neighbor, and I'm going to do what pleases the Lord. And as children, that is what we are being trained in. That is what we are being taught. And this Holy Spirit is the grace of God. It is God's grace.
Roho Mtakatifu ni neema ya Mungu.
Yes, it is God's grace because it is not by my might. It is not by how many times I come to church. It is not by how many times I listen to preachings. What makes me understand the preachings, what makes me want to change myself, is the Holy Spirit. So this is what we have prepared today. This was my translator, and he has done a great job. Amen. We have both done a great job. Thank you for listening to us and continue raising us in the ways that pleases the Lord by the grace of God.